Signals on. A blank page turning, a new chapter starts now. Let's dive deep into the thoughts we're burning through. Welcome to Wisdom Corner Minisodes by Dee Dariuz.
Welcome, welcome wadau. Wadau, sijui kama ushaijipata in a situation that maybe unataka kuanzisha kitu kama biashara ama kama uko na biashara lakini una feel like hii biashara utaifunga because maybe haupati profit venye ulikuwa unapata, ama hii biashara ina run in a different way, sio venye ulikuwa unategemea ukianzisha hii biashara. So kuna some of the things before uanzishe maybe biashara yoyote you have to consider so that ukirun biashara yako irun poa. Na most of the people wakianzisha biashara huwa waangalii hizi vitu because they lack a knowledge on decision making because before formulating their business. So today, guess what? Nimeamua tujifunze leo pamoja hapa katika Wisdom Corner, tujue what are some of the things that you need to consider or what are things that you need to have before you formulating your business or before uanzishe biashara yoyote pahali popote, any business before uanzishe. What you really need to start the business. Ni nini unahitaji ndio uanzishe biashara yako? Tutakuwa tunaelimishana, labda uko hapo unahitaji kuanzisha biashara yako na hujui ni utaanzia wapi. Maybe umesha identify business plan ama business idea yako, lakini hujui cha kuanzia ni nini. Of course lazima ukuwe na capital, but uko na pesa lakini uko na skills za kurun hiyo business, ama uko na hiyo pesa na uko na location poa penye uta attract customers ndio biashara yako irun poa. Na hata ukisha attract customers, biashara yako itakuwa consistent yenye haiwezi anguka anytime. Maybe unataka kuanzisha grocery, maybe unataka kuanzisha electronic shop, maybe unataka kuanzisha boutique, labda unataka kuanzisha kiosk, labda unataka kuanzisha wholesale ya kitu yoyote ama hata kitu kama hardware, biashara yoyote. So tutaenda kudiscuss tuone ni nini unahitaji ndio uepukane na vitu vyenye inaweza fanya business yako idedi, uepukane tu na ile headache yenye inaweza kukukumba wakati una run business yako. Number one, mindset and vision. Mindset number one, mindset inafaa ukuwe na ile mindset yako, yani umeset mind zako kwamba hii kitu really nahitaji kuifanya, na ukuwe na passion nayo na vision, ujue nitaenda kufanya hii biashara naitaka niipeleke wapi. Lazima ukuwe na maono. Under mindset and vision, the key points, you have to believe in your ability to solve problem. Na point number two, being willing to take a calculated risk. You have to be ready to take calculated risk. Point number three, having a vision for where you want the business to go. Lazima ukuwe na vision, hii biashara nataka niipeleke wapi. Maybe naanzia hapa hivi, nataka isonge isonge nikuwe wholesaler mkubwa, ama hii biashara nataka ni move isonge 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 ifikie wapi. Lazima ukuwe na vision na mindset zako lazima iambatane na vision yako. Example, huyu jamaa ako na idea ya kuanzisha grocery business na anataka yani watu wapate kupokea hiyo grocery, maybe vitu kama mboga, nyanya, daily basics zenye unahitaji, nyanya, vitunguu, whatever, carrots, nini na nini. Huyu jamaa anataka kuanzisha but ako na ile mindset na vision ya kuanzisha, though hana ile pesa ya kuanzishia, but ako na ile idea na hiyo mindset na ako na vision. Number two, identifying a market need. Under identifying the market need, researching your potential customer. You have to research your potential customer. Lazima uangalie market iko aje. Huwezi anzisha tu biashara yoyote na hujajua market inataka nini. You have to be ready to solve the real problems. Zenye hiyo kama umesha identify the market, you have to be ready to solve the problems. Huwezi ingia tu kwa biashara udhanie tu kwamba itaenda hivyo. Lazima kutakuwa na challenges, kutakuwa na problem. So you have to be ready to solve the problems.
Observing gaps in the current market. Unafaa ku observe the gap in the current market. Maybe mtu anauza bidhaa fulani ama hiyo grocery kwa mfano. Unapata kwamba huyu mwenye anauzanga grocery maybe ni jirani yako ama wewe unaendanga kununua hapo. Kuna vitu venye huwa watu wanaitisha sana hanaga. So inafaa uangalie ni gap gani, vitu gani huyu jamaa haletangi, ni nini huwa anakosa, the market inataka nini na yeye haletangi. So you have to identify those gaps. Then wewe ukikuja kuformulate, maybe ume copy paste that business, maybe umeanzisha yako. Ukikuja sasa kuanzisha yako, unajua the gaps, what are the gaps zenye inafaa ni fill, so that unaweza attract hata wale macustomer wa ule jirani yako hapo ama penye wewe unaendanga kununua, so that hizo vitu zenye zinakosa wewe uko nazo, so utapata ku attract the customers. Kwa area yetu maybe hakunanga saloon yenye iko ya high quality penye unaweza fanyiwa hata kitu kama facial, Penye unafanyiwa services mob za town. So yeye aka identify that gap na akafanya nini? Akapata kufungua yake na unapata macustomers wamepata kuja na ana earn profit na biashara yake imepick. Unapata ana compete na wale wengine but they don't offer quality services. Number three, skills and knowledge. So you have to note these points down so that unaweza pitia baadaye, ndio ukitaka ku identify business idea ama kama uko na business yako idea, utaweza kureview hapa hivi uone hii sijafanya, hii nimefanya, so penye hujafanya unaweza endelea. Number three, skills and knowledge. Why this matters? You need a certain skill or you need to be willing to learn them quickly. Lazima ukuwe na skills, na kama huna hizo skills, labda hukuenda shule kusomea, you need to be ready and quickly to learn them. Point number one under skills and knowledge, business skills, budgeting, planning and marketing. Point number two, technical skills, your specific industry, example, coding or banking. Point number three, soft skill, example, communication, problem solving, networking. So those are some of the point. Example hapa unapata jamaa alikuwa anataka kuanzisha a business ya electronics, mambo na electronic sales, electronics kama simu, gadgets na kufanya repair, but hakuwa anajua the market iko aje, but akafanya research through social media. Kufanya research through social media, akajua market ziko aje, anajua products zinapatikana wapi, hizi zinauzwa aje, hivi hivi. Sasa baada ya kugain hiyo na kulearn through social media skills, social media platforms, akapata hiyo skills and knowledge on how things are being sold, on how things are being bought. So na akapata kupata hiyo knowledge na skills, though hajaenda shule kusema ati anasoma, but ame-identify hiyo business idea na amefanyia research through social media. So ukiwa kama una hiyo skills, unaweza fanya research polepole na unaweza fanya business yako ina run poa. Number four, financial preparation. Financial preparation. As you know, finance ndio kila kitu. Huwezi sema unataka kuanzisha business, uko na business idea, umefanya research yote, but you don't have the finance to facilitate your business, for you to start your business or for your business to grow. So lazima ukuwe na finance. Na nikisema finance ni capital. So under finance preparation, start small, if needed, scale gradual. Point number two, budget carefully for essential costs. Point number three, save or find small funding option, friends, family or micro loans. Micro loans. Under point number four, tunapata finance ndio kila kitu. Na when you want to start a business, sio lazima ukuwe na elfu tuseme 100,000 ndio uanzishe biashara. You can just start small. Point number one nakwambia start small. Kama uko na 50,000, start small with the amount that you have. Then ndio ukiangalia biashara inaendaje, ukiendelea kuongeza polepole, kuongeza. Na ukiendelea sasa utakuwa unasoma biashara venye iko, market inataka nini, kuliko uweke pesa yote kama 1M kwa biashara, baadaye after 3 months unakuja kurealize that we hii biashara kuna venye haiwezi, ama hii biashara hainifai, ama haina profit, ama the market penye umelocate business yako, market iko low. So unaona utapata kufunga biashara yako na utakuwa umelose. Point number 2 imekuambia budget carefully for essential cost. You have to do your budget well. Save or find funding option. Maybe unaweza anza kusave polepole ndio uanzishe biashara yako, ama ufind small funding option kama friends wanaweza kukupea loan, maybe family wanaweza kukupea loan, maybe relatives, ama ufanye micro loans. Unaweza pata loans maybe kutoka kwa mobile apps ama kutoka kwa banks, any means, maybe kutoka kwa biashara nini, kutoka kwa kazi unafanya, maybe salary unatoa, unafanya biashara yako. Finance inafaa unaanza polepole. Kwa mfano unapata a young man ameanzisha biashara ya kuuza kitu kama snacks, na hii biashara alikopa loan kwa rafiki yake tu, neighbor rafiki yake. Baada ya kuanza hivyo kidogo, ameanzisha biashara maybe na 10,000. Kuuzauza hivyo kidogo, kuuzauza hivyo kidogo, akipata profit anarudisha kwa biashara, akipata profit anarudisha kwa biashara. Baada ya kulipa loan, unapata biashara yake imekuwa stable. Sio lazima ukuwe na unajiuma kichwa nini nini. Kama kuna opportunity ya loan na unaona uko sawa na conditions, na niliwaambia loan ukipata kuchukua kwa mtu, understand the loan terms. Utaangalia duration yenye umepewa kulipa loan. Number 2, angalia interest yenye umepewa kulipa loan. Maybe umepewa 5,000 loan, wamekuambia utalipa na interest ya 20%. Understand the 20% inafaa urudishe na pesa ngapi. Na baada ya kupata hiyo loan unaweza anzisha tu biashara. So number 5, planning and strategy. So planning and strategy. Best idea, maybe unaweza kuwa na idea poa ya business, lakini inaweza fail without planning na without having a good strategy. The key points. Points number 1, set short term and long term goals. Point number 2, map out step for the first 3 to 6 months. Point number 3, identify risk and backup plans. So those are the key points that you have to understand on planning and strategy. Lazima uplan na ukuwe na strategy yako vizuri. Number 6 inasema persistence and resilience. Under persistence and resilience, your ability to keep going determine your success. So the key points under persistence and resilience. Point number 1, learn from mistake. You have to learn from mistake. Number 2, staying motivated when sales are slow. Number 3, adapting to feedback and changing strategies. Adapting to feedback and changing strategies. So let's discuss about learning from mistake. Maybe kuna mistake ambazo zinafanyika, maybe for wewe ni mgeni kwa biashara, kuna mistake unafanya, maybe unakopesha nje pesa nyingi, bidhaa nje, then una realize wakati unataka kwenda kufanya stock unakosa pesa tena, wewe inabidi unaenda unaomba. Unakuja kurealize hiyo ni mistake umepata kufanya, because biashara yako ingeanguka kama ungepata loan kwa mtu mwingine ndio uende ufanye kurestock biashara yako. So hiyo ni baadhi ya mistakes yenye unafanya. So kitu ingine, stay motivated when the sales are low. Ukianza biashara maybe for the first month, you need not to expect maybe ati sasa profits zitakuwa mingi uanze kuenjoy profit, maybe unaanza kufanya project. Unafaa sasa pole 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 pole, unaenda pole pole ukisoma the market mpaka saa ile hiyo biashara yako itaanza kuappreciate, na ukipata profit for the first time you need to plow it back. So una restock biashara tena, inaendelea inaendelea, ndio ina grow mpaka ile siku sasa itaanza kukupea a good profit, ndio unaweza sema wacha niende kuinvest kwa kitu ingine ama nitumie hii pesa kwa kufanya kitu fulani. Then adapting to feedback and changing strategies. So kwa mfano unapata jamaa anauza boutique, amefungua duka la boutique, na kufungua hii duka la boutique ni for the first time. So mara ya kwanza hiyo nini ya kwanza, bunch ya moja ya kwanza alileta, alirealize that zinaenda polepole sana. Venye iliisha akaanza the way alikuwa anauza, akaanza kustudy customers wanataka nini. Unasikia customers, those feedbacks. Unasikia customer anakuuliza maybe naweza pata bidhaa fulani fulani.
Oh, ninaweza pata jumper fulani. Oh, nataka nguo inakaanga hivi. So those feedbacks unazirecord chini so that ukiendea next unaenda unazileta, utakuwa umerealize customers huo wanataka nini kwa market. So huyu jamaa baada ya kujua hivyo, kurestock the following stock, akaenda akaleta what the market needs. Na guess what, biashara ikaanza sasa kupick, na akakuwa amejua kwa market biashara customers wangu wanataka nini. So you have to adapting to the feedback and changing strategies. Usitegemee tu venye umeset mind yako ama research yako venye umefanya, hivyo ndio utaenda nayo mpaka mwisho. You have to study the market na utakuwa una change strategies na unafanya nini, adapting to feedbacks. Customer asikuwa anakuambia hivyo wewe unamchukulia vibaya, ni labda ni kitu anahitaji, because wanasemanga customers are always right. So ni kitu anahitaji, na kama anahitaji you have to note so that next time ukienda kurestock una restock what the customers need. So wadau, kama unataka kuanzisha biashara yoyote unaweza anza na kufanya research the way nimewambia, point number 1, number 2 mpaka number 6. Maybe I can just read for you so that yeah, unaweza review. Number 1 tumesema ni mindset and vision. Number 2 tumesema identifying market and need. Number 3, skills and knowledge. Number 3 ni skills and knowledge. Number 4, financial preparation. Financial preparation. Number 5, planning and strategy. Planning and strategy. Number 6, persistence and resilience. Persistence and resilience. So wadau, nawatakia tu kila laheri. Maybe unapofikiria kwenda kuanzisha biashara yako ama unapofanya research, biashara yako ufanye research vizuri through what we have learned today. So na biashara ikikuwa vizuri, you just una comment hapo unasema, oh, tulisaidiana 1 2 na mambo ikakuwa poa. So kila mtu ambaye anaenda kuanzisha biashara tumelearn that start small. Sio lazima uanze na pesa nyingi ati ndio uanze biashara. Hiyo kidogo, na ukianza biashara don't start una start like unaanza kwa ukubwa, anza tu kwa udogo, then ndio learn. Maybe hata kama hiyo biashara ikupeleki poa, itakuwa vizuri kushift to another business idea because hautakuwa umewekelea do mob na resources zote hapo, kisha ikapate kukupiga short yenye utapata hata maybe hata hamu ya kufanya biashara siku ingine. So imekuwa true sana. Peace.